Naam, habari gani na nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha Racing Show, kipindi ambacho kinatujia kila siku ya Jumapili. Tunakutana hapa kwa pamoja, tunaangalia kile ambacho kimejiri. Juma lililopita tulikuwa tukiangalia Guru Nanak Rally NRC 1 kwa nchi ya Kenya, au unasema KNRC 1, lakini pia ilikuwa ni East Africa Rally Championship ya kwanza kwa mwaka 2020. Yaani ngoma imerudi tena. Tulishasikia, tulishazungumza kwa upana kabisa kwa nini yanarudi, faida zake ni nini, lakini leo tunajaribu kuangalia tu kwamba mashindano haya yalivyofanyika kama Kenya, championship yao iko vipi, lakini kwa wale pia ambao wameparticipate kwenye hiyo East Africa Rally Championship nayo iko vipi. Lakini yote kwa yote, mwisho tutakuja vile vile kuangalia mashindano yetu ya kwanza hapa ambayo yanajulikana kama Vaisakh Rally ambayo yatafanyika Arusha baada ya kutoka kwa Kilimanjaro yamehamia mkoa jirani pale Arusha. Jina linabaki vile vile Vaisakh Rally. Kama kawaida nipo na wataalamu wangu Mdoe Kibai, mambo vipi?
Safi kabisa.
Salama, pamoja na David Matete. Bana, tuko vizuri?
Shwari. Tuko vizuri.
Naam, tukijaribu kunyambua nyambua kuangalia ile event ilivyofanyika, performance ya madereva wameanzaje, gari 25 kwa kuanza tu rally sio haba. Naitwa Captain Michael Maluwe, kwa niaba ya timu nzima Racing Show nasema usiondoke hapo ulipo, tutarejea tu hivi punde. Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, una raha sana, una burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na tunarudi hapa tuanze kwa kuangalia tu Matete.
Yes.
Tumeangalia East Africa Rally Championship ambayo ndio Kenya National Rally Championship ya kwanza ambayo inajulikana kama Guru Nanak Rally.
National Championship, yeah.
Tunafahamu ni shindano ambalo lilikuwa lifanyike mwaka jana, lakini kutokana na mazingira ya mvua wakaamua ndio liwe rally ya kwanza kwa mwaka huu.
Rally ya kwanza kwa mwaka huu, yes.
Nini ambacho umekiona kwenye ile competition? Gari 25 tumeweza kuona katika mji wa Machakos Town pale, Stone Art wenyewe wanaita River, Stone River,
River, Stone River, Stone Art.
stage za mawe.
Yes. Stage za mawe ni kiukweli kabisa Michael, ni stage ngumu sana. Rally ina involve terrain zote, lakini kuna hadhi ya terrain, lakini sasa once ikishafika kwenye situation tough kama ile, basi unakuta kunakuwa kuna wakati mgumu sana, na unaweza kuona kuna wakati mgumu sana kwenye mud terrain, ina maana mvua ikinyesha na stone, hizo stone art kama ulivyosema, au stage ambazo zenye mawe sana. Kwa hiyo unakuta changamoto inakuwa nyingi, na hata ukiangalia katika gari 25 zimemaliza gari 10 tu, gari 10, ina maana karibia asilimia 60 au 70 ya gari zote zilizo nani zilipata DNF. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza sana, lakini ndio inavyoonyesha kwamba jinsi gani driver wanavyojisukuma to the edge kuhakikisha kwamba wanapata maximum without kwamba watakuja kuogopa kwamba watapata DNF au nini, kwa sababu kuna event mbili ndani yake hapo, kuna championship ya Kenya na pia kuna ya East Africa.
Ukijaribu kuangalia Mdoe, kwa zile gari 25 performance ya championship ya Kenya, wapo madereva wote, ma legend wote naweza kusema wameparticipate kwenye hiyo rally, lakini tunaweza kumwona mtu kama Kaltundo, performance yake bado inaonekana iko juu, lakini tunaweza kuangalia gari kama Ford Fiesta ya Karan Patel imeshindwa kuperform. Tunaweza kumwona ile Skoda ambayo imekwenda kwa Akif Viran vile vile imeshindwa kuperform.
Tukiangalia kwa upande wa Kenya kiukweli pana pale unaweza ukasema kwamba kwa Wakenya wale walioko top pale ni watu wamecheza kwanza rally mbili, champion mbili kwa wakati mmoja, ukimaanisha kwamba Kabras team wote wamecheza Kenya National Rally na vile vile wamecheza East Africa Rally. Kwa hiyo hilo kwanza lazima ujue kwamba pale wanapigana kwenye kitu ambacho wanakijua kabisa. Alafu ukiongelea kwamba kwenye suala la hivyo ile gari ya Skoda ambayo imenunuliwa na yule Vilan, ni kwamba yule Vilan kwanza ile gari ndo kwanza first anaanza kuijua, na unatofautisha wakati anayo Manvir. Manvir alikuwa anawaleta wale watu wa Skoda. Sijajua yeye hao mafundi wake walitoka Skoda vile vile au aliwachukua tu mafundi ambao ni wa pale pale Kenya. Lakini vile vile kwa mtu kama Karan Patel ile gari ni Ford Fiesta, ni gari ambayo ni R5, ni bado iko kwenye hadhi yake, labda tu ni techniques tu imemshinda basi ikawa imetokea kitu kama hicho. Lakini ukiongelea kwamba ni kwenye udereva, Karan Patel ni dereva na anaweza kuparticipate vizuri zaidi kwenye rally zinazofuata. Kwa hiyo hilo hutoa shaka kwenye hilo. Lakini kwa Vilan mimi siwezi nikasema kwamba kwenye ile Skoda ataweza kufit zaidi kutokana na kwamba Vilan tangu hapo mwanzo hata wakati ana Evo 10 alikuwa bado hayuko, sio tishio kwa champion ya Kenya.
Matete, wewe mtazamo wako ukoje kwa hasa hizi gari ambazo ni mpya zimeingia, hata tukimchukua Tejveer Rai ambaye naye ana VW lakini pia nayo imeshindwa kumaliza.
Yes, na VW.
Nafikiri nayo ilikuwa ni time bad au ilikuwa ni disqualify. Nafikiri kuna mahali amefanyiwa help ndani ya stage, kwa naona akalivyotoka akaona hata nikiendelea kulikuwa hakuna maana yoyote, lakini wameshindwa kuperform.
Yes. Kulikuwa hamna maana,
Unaweza kumuona pia Eric Beng ameondoka kaa namba 2 vile vile naye ameshindwa kuperform.
ameshindwa kuperform.
Fan belt sijui ndio imeleta shida.
Kama nilivyosema Michael, ni kwamba stage ilikuwa ina torturing sana. Ilikuwa ina maji. Unakumbuka hata kipindi cha reki uliona kabisa kulikuwa kuna wakati mgumu sana wakati wana reki pia. Kwa hiyo ile pia ilileta alert kwamba inawezekana rally ikawa ngumu sana kuliko ambavyo walivyotegemea, na ni ukweli. Kama utakumbuka Karan Patel rally yake ya kwanza nao pia alipata misukosuko kama hiyo. Alinasa mahali akapata time bad, akaona kulikuwa haina haja ya kurudi tena kwenye game. Kwa hiyo akawa ameacha mpaka huu mwaka wa pili ulivyokuja kuanza, anaanza tena na hiyo Ford Fiesta R5. Kwa hiyo na Tejveer Rai pia ana gari mpya, nayo pia ina challenge zake, ina changamoto zake, na pia kuna namna ya kuireserve gari kusudi uangalie mbele racing zako zitakuwaje, umeona? Na hicho ndio ambacho nilichokiona kwamba kuna wakati unapima kwamba inawezekana mimi is it worth ni kuendelea na hii rally au nisubiri rally zingine, hii rally inakuwa imeisha. Na ndicho ambacho tunachokiona kwa Eric Bengi. Tunakuta kuna disqualifying nyingine ambayo wamepata wale Waganda wakina
Fitidis pamoja
Fitidis, yes, wakina Fitidis. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo ndo ambavyo pressure ambazo zinachangia na uwezo mkubwa ambao wameuonyesha top cars wakina Kaltundo, wakina Onkarai. Kama tulivyoona Onkarai alikuwa na DNF nyingi, lakini ameshaanza kuicontrol gari, ameshaanza kuona pace yake iko wapi. Yani sasa hivi anakuwa kama anasubiri matokeo, yani anasubiri gari za juu au anasubiri baada ya stage mbili tatu aanze kupush. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani amemachua, na hicho kitu ambacho nitakiona kwamba na nakitegemea kuiona kwa Tejveer Rai na pia kwa Karan Patel. Na kingine ambacho nimekiona ambacho kimenisurprise pia, nani alikuwa na PSV huyu, special vehicle.
mzee Ian Duncan.
Mzee Ian Duncan.
Sasa unaweza kuona ametoka nafasi ya 4, lakini inaonyesha jinsi gani kwamba anatumia Nissan na bado ametoka nafasi ya 4, kwamba inaonyesha ukongwe wake bado una thamani, ingawa sasa umri umeenda, anapambana. Na hata Neil Sechania pia naye anatumia Evo 10 ile gari za walemavu special car, lakini naye pia ametoka nafasi ya 6 nafikiri au ya 5. Ana uwezo mzuri na unaweza kuona kwamba Ndio matokeo yake bora katika msimu huu ambao wameanza nao. Kwa hiyo changamoto zipo, pressure ipo, na yale mawe sio ya kumfanyia mchezo.
Ndio maana inaitwa Stone Art.
Kabisa kabisa.
Stone Art stage, na kuna stage pale inaitwa kabisa inaitwa Stone Art.
Yasin Nasa alinasa kwa dakika 6 nafikiri.
Yasin Nasa pale kwenye tope sijui kitu gani. Yaani alikuwa amechukua gari vizuri.
Alikuwa aina ameingia vizuri kabisa, lakini hapo hapo amepambana kweli kweli.
Kitu ambacho kiliathiri zaidi unakuta ni kwamba ndani ya section zenyewe watu wanareki na 4x4. Sasa walivyokuja kuingia na magari yao ya kawaida wakawa wameshaitifua zile section. Hata ukiangalia walikuwa wanakimbia wanafanya reki, lakini mtu anajaribu ku slide na zile 4x4. Kwa hiyo section ilianza kuharibika kabla ya rally haijaanza kuchezwa kwenye sehemu zile ambazo zina matope.
Hivi ni kwa nini? Yaani ndo hapo unaposhangaa kwa sababu unajua kabisa stage tunazokwenda ndo kama hivyo, labda zina mawe au stage zina nyasi sana au stage zina mchanga mwingi au stage sijui iko rough, lakini madereva wengi wanakwenda kufanya reki na 4x4.
Unajua Mike, ni kwamba madereva wengi hawapendi kwenda kufanya reki na gari za chini, na inapotokea dereva anapenda kwenda kureki na gari ya chini ni mmoja mmoja. Kwa Kenya mimi nimeanza kuona nilikuwa namuona Manviri akienda kureki ana Subaru GVB, nilikuwa nikimuona akienda kureki saa nyingine Kalitundo na gari ya kawaida, lakini pasi na hapo watu wengi wanapenda kuingia section wakiwa na ma 4x4, na ile inampa yeye wakati wa kureki yuko juu, anaona kila kitu, anaona jiwe, anaona sehemu yenye matope, anapaona pa kawaida, lakini pindi atakapokuja akiingia hivi sehemu zile ambazo za mawe anashindwa kukua amemark kwamba hapa kuna mawe, lakini ukireki na gari ya chini utakuwa unajua kabisa kwamba pale pana jiwe, jiwe lile lilikuwa size hii.
Yaani hata jua size hiyo ukilipiga hivi unasikia
Kwa hiyo ukilipiga hivyo unalisikia, lakini ukipiga na SV huwezi ukalisikia hilo jiwe.
Michael, mimi naweza nikatofautiana kidogo, ni kwamba kuna mentality ya jinsi ya kutengeneza barabara za rali. Huko Afrika mara nyingi barabara za rali hatutengenezi, yaani ni natural road tunatumia, ni barabara ambayo inatumiwa na wanakijiji, ni barabara ambayo inatumiwa na wakulima, ni barabara ambayo inatumiwa na ng'ombe. Kwa hiyo unakuta haiguswi, inarekebishwa tu sehemu kidogo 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 basi. Kwa hiyo tuna ile mentality kwamba tunaenda kwenye rali barabara itakuwa mbovu, kwa hiyo inabidi tuende na gari ya juu kusudi tukague barabara vizuri. Lakini ukitaka kupata best result lazima gari yako ambayo unashindana iendane au ikaribiane height na body wise na kila kitu ikaribiane na gari yako ya mashindano. Hiyo itakupa reflex zaidi, itakupa kipimo zaidi, kwa sababu kuna tight section zingine kwamba unahitaji twist, yani unahitaji zile yani twa, twa. Kwa hiyo unakuta sasa ukiwa na gari kubwa hautoweza. Tushai kuona Tufeli alianguka na nani? Alianguka na VX katika raking.
Katika reki.
Kwa hiyo unaweza kuona how unaangukaje, yani haiwezekani, either speed ilikuwa too much au gari kubwa sana au kuna vitu vingine ambavyo unafanya ambavyo huwezi kufanya katika gari ya kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona unahitaji gari ya chini, unahitaji gari professional wote mara nyingi wanakuwa na gari ya chini ambazo inakuwa inampa hadhi na inampa quality ya kwamba unafanyaje. Yaani unapokaa vile au mnaposoma unasoma exactly. Na hiyo inatutokeaga sana Michael wakati wa kureki. Tunareki na gari ya juu iko na soft suspensions. Unaenda unachukua jump, yani you are not feeling it, yani unaendelea.
You feel
Lakini sasa mnarudi first jump hiyo hiyo, upo kwenye gia namba 5, gia namba 6, unashangaa mnachukua jump alafu yani bado mko juu tu, yani hamjatua, unaona
Hamjashtua.
hivi.
kumbe yenyewe ile. Au kingine kabisa, una gari si iko soft, yani ikichukua unaona inachukua, unaona hii kubwa hii, umeona, unampunguza labda sio fast jump, lakini siku umekuja kuijaza huko, mshapiga reiga zenu, unashangaa ni unamsomea mtu
Imeruka na imetua straight.
Naambia first jump hiyo.
labda labda easy jump, anakwambia hiyo jump iko wapi, lakini mimi navigator nahisi oh,
Hajaisikia. Labda nimekosea.
Tushaipita.
sijakosea, nahisi nimeipita, lakini haina hadhi ya kuwa easy jump.
Ya kuwa easy jump.
Ni first jump. Kwa hiyo pale pale narekebisha, afu namkumbusha next time tukirudi bandika yote.
Hapa hamna kutoa mguu.
Ndio inavyokuwa.
Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo.
Yes.
Tumemgusia hapa Yasin Nasser na Fitidis ambao ndio kusema ni madereva pekee waliotoka nje ya Kenya kwenda kucheza East Africa Championship, lakini kwa bahati mbaya tunaweza kuona Fitidis akiwa disqualified.
Ya Kenya. Hicho si kitu cha kushangaza sana Mike, kwa sababu kwanza kabisa lazima ujue watu wenyewe waliotoka vile vile ni watokaji kwenye rali, ni watu ambao huwa wanatoka si kwa Kenya tu, ni kwa Afrika Mashariki kwa ujumla ni wanaweza kutoka. Lakini kwa Yasin Nasser mimi naweza nikasema ametenda kile ambacho yeye amekiamini, kwa sababu kwenda kufurukuta kwa watu kama wa Kenya na kutoka kwenye kipande kile alichotokea yeye ni kwa kweli si haba, na itampa mileage wakati atakapoenda kutoka na kwenda kucheza sehemu nyingine, kwa sababu mimi kwa kipindi ninachomuona Yasin Nasser namuona kama ni mtu ambaye ni kweli amepania kuwa champion na hiyo analiweza akafanikiwa nalo. Kwa mtu kama Fitidis kwanza age imeenda sana, lakini vile vile ni mtu ni mpambanaji, ni mtu ambaye anapenda kuwa challenge na watu wengine. Kwa hiyo kwa hili lililomtokea kwa Kenya, nafikiri kwenye rally nyingine atalirekebisha na halitatokea, kwa sababu inasemekana ni kwenye mambo ya regulation ndio aliyomtoa pale, lakini kwenye performance aliperform vizuri. Kwa hiyo hilo sio tatizo, na tumtarajie kwenye rally hizo zinazofuata kwamba atafanya kitu kingine kizuri zaidi.
Matete, hii issue iko technical kidogo.
Yeah.
Amecheza msimu mzima. Mwaka jana nafikiri kacheza RC moja.
Aya, amecheza moja na kuna rally alichagua chagua ya.
Na sidhani kama amebadilisha turbo. Ina maana ile turbo ilikuwa seal tayari.
Yes, inawezekana.
Sasa before ya kuanza, si lazima gari zifanywe scrutineering?
Lazima gari zifanyiwe scrutineering, hata lazima uwe na checklist nyinyi wenye gari wenyewe.
Swali langu la kwanza linakuja nyinyi wenye gari. Of course nimeona waliomba early scrutineering.
Gari imebadilisha.
Sijajua kwamba technical delegate ya Kenya waliipitia, na je, kama alikuwa ile turbo seal yake ilichezewa, ni kwamba yule mtu aliye seal ni technical delegate pia qualified by FIA.
FIA.
Yani hapo pamenivuruga mimi kidogo,
Yeah, hizo ni changamoto ambazo tunazo sana Afrika. Wacha niseme ukweli, ni changamoto ambazo zipo, tunazifahamu sheria zipo, regulation zipo, lakini in other way around hamna mtu ambaye anafanya majukumu yake inavyotakiwa. Hata hapa Tanzania tuna gari nyingi ambazo zinakaguliwa tu juu juu tu, yani unajua kuna gari ambazo hii ni group N, sawa, ni group N, lazima icomply na group N, lazima iwe standard car kwa group N, kisiongezwe chochote. Kikiongezwa chochote ni tayari ni tatizo kwa regulation, ni tayari wewe ume cheat, ni tayari wewe kuna kitu umeongeza kwa ajili ya kunufaika. Kwa hiyo kwa hizi gari zingine ambazo wanajideclare wenyewe kwamba mi sitaki shida bwana, mi group S au mimi special vehicle, hiyo payo ni sawa, lakini lazima tukubali kwamba during the inspection gari lazima ikaguliwe inavyotakiwa. Na sasa tuna tatizo pia, drivers, navigator na timu wengi unakuta hawana elimu au wana ufahamu mdogo au hawana interest au mafundi pia hawana interest ya kutaka kujua kwamba yani haki zipi ambazo inabidi ufanye kwa ajili ya kufanya huu mchezo uwe fair. Unajua, unaweza ukawa una fundi lakini fundi hajui kama bwana turbo inabidi ifungwe katika hii certain millimeter. Sawa, unapeleka kwa Marcel, Marcel atakupimia nini nini, sawa, lakini hiyo gari inakuja kucheza mwaka mzima na pale amgusi, inawezekana fundi akaja kugusa bila wewe driver kujua. Inawezekana kikafanyika
lakini akiigusa ile seal si lazima ikate, lakini seal inaonekana bado ipo.
ya lazima ikate. Seal inaonekana, lakini kuna vitu vingine inaweza kaa haijafungwa vizuri kama ulivyosema. Delegation huyo mtu wa FIA ndo ambayo ameifunga hiyo seal, lakini naye pia ni binadamu, kuna human errors, inawezekana amefunga bahati mbaya au deliberately kwamba alitaka tu kumnufaisha nani, mzee Fitidis. Kwa hiyo ni hizo factor ni zipo, na ndio maana siku hizi watu Gari zinafanyiwa scrutineering kweli kweli. Hata ukiangalia WRC kule hadi kioo kinapimwa, yani kikizidi tu miligramu unaambiwa wewe bwana, hii hapana, tunakupiga faini hela nyingi, tukaribia dola euro 50,000 au ngapi au ngapi.
Mtazamaji wa Racing Show, hebu tupate mapumziko mafupi, lakini wakati tunapata mapumziko mafupi tutawasikiliza wenyewe baadhi yao tu madereva wao, mtazamo wao wameonaje rally, lakini pia kwa hii East Africa Challenge, East Africa Championship wanaonaje, watashiriki vipi, watakwendaje na mchakato mzima jinsi mambo yalivyotokea kwa ujumla wao wanaonaje rally hiyo ya kwanza ya nchini Kenya.
This first event has been a real test to the start of the season with the WRC coming back. I think there's a lot of work that needs to be done with everyone's cars and stuff. It was a really tough rally, and I'm pretty sure the Safari is just going to be as tough the way it's always been. And yeah, so far so good. I think we've driven fair, decent this rally, and yeah, I think I'm pretty happy with my, I don't know my result yet, but I'm pretty happy where we finished, to be honest.
Well, I guess this being the first rally, the one thing you want to do is get your rhythm, shake off all the coldness that you had for being out of season for a while. But now we build the rhythm with my driver, Isa and I. We've got the rhythm back. We hope that the second one will be able to attack a lot more and maintain at least our position in the premier class, which we are in now.
With anything, there are mistakes, but Nikhil covered them up amazingly well. Absolutely amazing driving today. The notes were very, very technical. At certain points, we were communicating, I've already called a certain note, and it was a repeat after repeat. So that's where it got tricky. But we did very, very well. We're happy. We're very happy with what we did.
Well, I can say this. I'm happy. I think my driver is doing well because this is the second time round he's sitting in that car. The first time we sat in that car was last weekend when we were doing testing because we had just bought it. And then we went for testing just to know so that he can get used to it because we were driving a GC8 before.
Guru Nanak, very tired rally, very tired. But it was quite challenging. Not bad, because everything can happen at any minute. I don't even know, but I saw a lot of cars have been withdrawn. This is Kenya. Now for this African Championship, I won it in 2011 or 2012, if I remember. And we had decided with Yasin, let's go and me, I would try again to win it again. And he would try for the first time to win this African Championship. He have the capacity. He's a good driver, he have a good car, he have a good team. So I think we'll compete, him and me, for the East African Championship.
Yeah, so they came down about 2 weeks ago. They came to see the safety, check the safety of my vehicle, because of the hand controls I use, if they're safe, if they ever fail, if there's a safety mechanism that I can still use the vehicle without endangering any people or myself. So it seems they're going to send a report soon. I think it just came last. I think it came yesterday actually. So there's a few bits and bobs that we need to work on, and I hope we can drive the Safari. Yeah.
Yeah, we were actually doing very well, and then the long grass got inside our radiators with the water splashes, and kind of caused some overheating. So we had to stop, clean it out, cool it down. And then I think before even that, we hit a rock. So we had a slight slow puncture, but we were going. And then because we stopped to clean that out, so I think that slow puncture finally gave in. And then we drove, I think, 6 kilometers on a rim. Then we lost time to change it. And then that was our problem.
Yeah, so there's obviously we're defending our SPV championship because our car's still not homologated. I see there's an opening for the East African Championship as well. So we're still 50-50 because we need to see what steps we need to take for the WRC if we were to take part. And then we'll pick it up from there. I think KNRC is 100%, of course. WRC is 50-50, and East African Championship, I don't know. I mean, let's see. I would like to come.
But you expect to go out?
Yeah, I would like to go out of Kenya and rally, come to Tanzania, Uganda, Rwanda, and just experience the different terrain that's out there. Yeah, it'll be an experience on its own.
Give him a few more rallies, maybe by the end of the season, We should be able to, and we are hoping to be able to do the East Africa Challenge. If you are doing that, because if what we are seeing is, if the results are by what we are looking at right now, then it means we are leading in the East African Championship.
Before it was not a very solid plan, but now we are heavily considering it because if you're already leading in it, you have to do a minimum of 4. And of course, Tanzania is here for us, Uganda and Rwanda perhaps. We'll see, we'll see. But I think we are inclined to doing it. We are inclined to doing it.
Have East Africa Championship. Are you going to compete? You have a good car.
Well, I entered for it right now, so we don't know our position yet. We'll check it out. Yeah, but we have entered for the East African.
You entered for the East Africa.
Yeah.
So, and if your position is good, maybe you can go outside Kenya.
Yeah. Oh yeah, we'll certainly see. That's the plan. Let's see how it goes. Yeah.
Yes, we consider the same as well, because you see these guys are experienced. They are very experienced. They've been driving for very many years. So it's something that we've got to learn as well.
So for today, who beat who?
We really don't know, but we are both winners.
I don't know, but I don't care.
For the championship, for the East
I don't care.
We are both winners.
Africa. Yeah.
We came to the FF. That's the most important thing for us.
Look the difference between him and me. He's talking like he just came out from his office. Me, I'm talking like I just came out of the football game. I'm totally finished.
We had an unlucky day. The fan belt came out and couldn't move far because first we lost power steering. Of course, the car is not charging. The water pump is also not pumping. We overheated. So all those factors, we had to stop. Yeah.
Competition, the Kenyan drivers, they are quite a class different. They are fighting between that in their own world. We are fighting between us. You know, you have 6, 7 drivers. Not only that, you have very performant car. With a car you cannot compete. You have Boldi, Tundo, the two Rais. Now, of course, Barian Manvir, he's not there. I hope he will come back next year because he was really talented. We have Karan Patel now. He was so talented young boy. I don't know what is happening with the new car, but the moment he will be used on that car, he will be quite very good. So these 6, 7 people, let's just forget them. Let's for them. It is just impossibility. They have a problem. You can probably put yourself between.
Naam, asante mtazamaji wa Racing Show, na kama ulivyoweza kusikia tu, au ni baadhi ya madereva, kila mmoja amezungumzia changamoto ambayo ameweza kukutana nayo, mipango yao ikoje. Sasa tunarejea hapa tuangalie sasa East Africa Championship. Tumeweza kuona Kenya watu kama labda Kabras wanaweza wakajicommit kucheza baadhi ya hizo championship, lakini pia watu kama Fitidis na Yasin Nasa wanaonekana wao kama wako tayari kucheza. Madereva wengine bado hawana uhakika, hawajielewi. Yaani hata wakina nani wenyewe nao tutaangalia.
Wanachungulia. Hilo lipo kweli. Na ukiangalia kwa sasa hivi wao ndo tayari wanaongoza kwa sababu Kalitundo ndo ana pointi zake pale za kutosha kabisa upande wa KNC na East Africa vile vile. Na ukimwongelea mtu kama Yasin Nasa tayari ana pointi zake 7 pale. Ameshakuwa ameshazitota. Kwa hiyo atakapokuwa ametoka na wale wa kimis, basi yeye tayari ameshaongezea mzigo pale.
Anatengeneza gap.
Kwa hiyo kwenye championship ya East Africa mimi nasema tutaijua baada ya raundi ya pili kuchezwa. Tukicheza raundi ya pili tutaanza kuwa tunawatofautisha nani amemiss, nani ameenda. Kwa hiyo atakapokuwa ametoka Kalitundo, atakapokuwa ametoka Onka, atakapokuwa ametoka Mzee Ian Duncan, atakapokuwa ametoka Balde, tutajua sasa kwamba inaenda kusimamaje, na hii tutaipima mpaka tutakapofikia kwenye raundi ya tatu. Lakini kwa sasa hivi Michael, tubakie tuna pale pale kwamba Wakenya tayari wanaongoza East Africa na wanaongoza Kenya National Rally. Lakini tayari kwenye upande wa mtu ambaye amejiregister kabisa kwamba mimi nacheza ARC East African Rally, tayari Tushampata Yasin Nasa ana pointi zake 7 ndani ya mashindano hayo tayari, lakini hayo ni uhakika, yeye tayari ni uhakika ana pointi 7, lakini hao wengine wana 25, lakini hatujajua je, hizi 25 atatoka nazo au ataishia Kenya kama Kenya pale pale.
East Africa Championship.
Hilo tulienda tuliona kwenye rally zinazofuata.
Matete, nataka tuzungumzie kidogo super special stage ile jinsi ilivyokuwa, alafu tuhamie Arusha. Super special stage umeionaje wewe kama ile spectator stage, the way track ilivyotengenezwa, the way performance ya madereva walivyokuwa wakichukua? Kuna madereva wengine kwa kweli unasema da,
Ni kweli Michael,
track nzuri sana.
Tuna changamoto sana. Kenya wame step up, Kenya wamesogea mbele, wameweka hela nyingi, na katika Afrika nafikiri ndo wana concrete sponsor, yani ukitoa hata South Africa hawana sponsor kubwa pana, sponsor iliyoshiba ya namna ile ya uhakika. Kwa hiyo wanajaribu kufanya vitu vyao vya uhakika, ndio maana hata wao wenyewe wanaenda extra mile kwamba wanaamini kwamba Afrika kwingine hakuna competition, ndio maana wao wana prefer kwamba bora sisi tubaki hapa hapa, lakini the fact is competition ipo, lakini hatuna package. Yani Tanzania tupo, lakini hatuna mzigo. Madriver wengi hawana sponsor. Uganda nako wengi wanajisponsor wenyewe na wanacheza zile local rally sana. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini sasa kwa stage ambayo ilivyo, ilikuwa stage nzuri sana na inavutia sana na inafaa zaidi kwa gari za aina zote, especially hizi gari zao za kisasa, kwa sababu kuna R5 pale kama tano hivi Kenya, kama nne kama sikosei, ambazo zingeweza kutoa performance nzuri sana, lakini hao wote wenye hizo gari ni bado wapya, unajua bado hawezi kufanya vile vitu ambavyo Oliver Solberg anafanya au Kalle Rovanperä au yes au Tidemand na watu wa design hiyo. Kwa hiyo unakuta anaenda easy, na mara nyingi sisi madreva target yetu nyingi sana ni kujaribu kuangalia sana kwenye stage tunafanyaje, lakini mara nyingi we don't think sana katika special stage. Lakini sasa special stage ina uzuri wake. Cha kwanza ina promote rally, ile spectator stage ina promote rally, alafu kingine na inasukuma kwa sababu TV zinaweza zisionyeshe stage nzima, lakini zika prefer zionyeshe ile special stage. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, na mileage pia ya sponsor pia itapatikana pale pale. Kama utafanya vizuri pale, basi itajulikana kabisa hii gari ambayo ilikuwa imekuwa sponsored labda na Air Tanzania ndio imekuwa namba 2 au namba 1. Unaweza kuona ni jinsi gani mambo yanavyoenda. Kwa hiyo kwa stage nzuri sana, lakini nawashauri sana madereva wajaribu kuwafanyia fair wananchi, kuwa entertain katika special stage kama ile.
Naam, ni burudani kabisa ambayo unaipata ndani ya Racing Show, lakini kumbuka tu kwamba Kenya WRC ipo mwezi wa 7. Chairman au ndio CEO au ndio president, tuseme ndio CEO wa WRC, Phineas Kimathi, alisema neno siku ile kwamba mambo yanakwenda burudani.
Ndio CEO.
Tumsikie, alafu tukirudi hapa tunahamia Arusha.
We are happy to be in Machakos and partly Kajiado. So this event is co-hosted between two counties. I have a very brief message to the county governments. I know you work under very sometimes challenging situations where MCAs don't understand a lot of what should be done. And it would be important to actually engage at the Council of Governors level and understand that the next big thing after what we call development, after health, it is the sports. Because our young people, spending a day like today is totally different from spending a day just idling in the streets of Machakos. So sports is a very, very important part of the social development of our young people. Just to add on that, I think he expects me to comment on the progress of the WRC preparations. We are well on course with the preparations, and everything is going according to plan. We hope that our route or our proposed itinerary will be approved before the end of this month, and you'll all get to know where to go and spectate. Please do support that event. It's very important to this country in terms of the economy. It's also very important to Africa because Africa was left out of the World Rally Championship for 18 years.
So we don't want to let our country down. We don't want to let our continent down. We will do our best to make sure that we shine along with the other events in the 14 calendar round.
Naam, tumesikia sasa tuendelee kujipanga. Najua watu sasa wanaanza kuzichanga changa, yani kibubu, mambo yanaenda kwa ajili ya WRC. Tutakuja tu, tutaizungumzia WRC kwa kina. Sasa hivi tuende tuangalie Vaisakh Rally. Mambo yako vipi baada ya kutoka Kilimanjaro tumehamia Arusha. Tumesikia changamoto ambazo zimetokea Kilimanjaro. Fungu mambo ya faranga kidogo yamekuwa yamepiga chenga. Sasa sijaelewa. Tulizungumza kwenye kipindi kilichopita. Lakini hebu tuangalie Arusha wao baada ya kuipokea hii, nini ambacho unakiona?
Arusha tuna ni club kubwa sana. Ni club kubwa, inaandaa events nyingi, ni iconic club kwa Tanzania hapa, kwa sababu ina stage nyingi sana Arusha, na hata ukiangalia kwenye kalenda zote za miaka ya nyuma na nini, walikuwa wana rally 2 hadi 3, inategemea na wanafanya sprint, wanafanya enduro, wanafanya nini. Ni mkoa ambao upo active, na hata mimi sijashangaa kusikia kwamba wamechukua ile Vaisakh kutokana na sababu ambazo zilikuwa za kiuchumi ambazo zimeshindikana pale Moshi. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba labda inaweza isiwe rally nzuri sana kwa kutemea kwamba time frame ya kuandaa imekuwa fupi. Time frame ina maana kwamba jinsi ya kuandaa stage, program zote na nini na nini, lazima tu kuna uwezekano wakawa wame copy and paste kutokana na rally ya mwisho ambayo tulifanya Arusha. Lakini hiyo haidhuru, na ingawa mvua zilinyesha sana, kulikuwa kuna mabadiliko mengi ya barabara, labda inaweza ikatokea, lakini I hope inaweza kawa nzuri na watu wamevutika zaidi, kwa sababu nikiangalia kuna entry nyingi, alafu naona watu wengi wana interest ya kwenda kucheza Arusha. Mara nyingi rally ya Moshi inakuwa inafanyaga vizuri sana, kwa hiyo ile entry inahamia Arusha kwa sababu sio mbali kutoka pale, na sioni mtu ikamzuia kwamba kwa sababu Vaisakh hawachezi basi na yeye ata call off Arusha. I don't think so. Kwa mtu ambaye anapenda, ana passion ya motorsport driver, gari iko tayari, ana sponsor au maybe tayari hana, lakini yupo halfway, nafikiri anaweza akashiriki. Kwa hiyo ninachokiona itakuwa rally nzuri na wamejipanga watu wa Arusha, na kama wameichukua katika short notice hiyo, basi uwezekano utakuwa mzuri zaidi.
Mashindano game ilikuwa ichezwe tarehe 8, 8 9. Sasa imesogezwa tena kwa wiki moja, inachezwa weekend hiyo inayofuata tarehe 15.
Tarehe 15.
Mdoe, ukijaribu kuangalia hapo, ni kwamba wametoa room tu kwa waandaaji kuwa na space nzuri, lakini kwa competitor
Kwa competitor, kusema ukweli Mike, ni kwamba wao walikuwa wanatakiwa hata waambiwe rally ni kesho wawe tayari kwa ajili ya kwenda kucheza, kutokana na kwamba tuna kipindi karibia miezi minne mitano tangu
mitatu toka Disemba nzima tukucheza, Januari, mwisho ilikuwa Novemba mwanzoni.
Disemba, no, kuanzia Novemba, kuanzia Novemba, Disemba, January, February na mpaka March. Kwa hiyo ni miezi minne almost mizima ambayo watu wamekaa bila rally. Kwa hiyo tulitarajia kwamba tukiambiwa rally inachezwa kesho au kesho kutwa, tuone madereva wote tayari wanaenda kujiregister na wanakuwa wako tayari, magari yako tayari.
Wamepumzika.
Lakini mimi nataka nikwambie tu kitu cha ajabu kabisa, unaweza ukashangaa ni kwamba unasikia rally tayari imeshaambiwa ni tarehe 15, lakini itafika tarehe 1 kuna watu ndo kwanza wameagiza spare, ziko njiani, wengine ndo wametuma hela, spare zinaletwa. Sasa unashindwa kuelewa ni kwamba ni kweli mtu yuko sawa kwenye kutaka kugombania hiyo champion. Maana champion ya namna hiyo mimi siwezi ni mtu akawa amekuja ana siku mbili anaandaa eti ana test gari, kesho ni rally anataka asafiri, alafu leo ana test gari, uniambie kwamba huyo mtu yuko tayari kwa ajili ya kugombania championship. Mimi nasema huyo anaenda kwa ajili ya kwenda kujifurahisha. Usije ukashangaa anafika pale ameshafunga engine, kumbe alikuwa na Kitu kidogo kama sensa tu imekuwa haiko vizuri, matokeo yake yametoka kwenye mchezo. Na kwa upande wa Moshi kama Moshi, kwa kweli mimi kwangu mimi kusema toka ndani ya moyo ni kwamba watu wa Moshi wametuvunja moyo kwa sababu hawakuwa tayari kwa ajili ya kuichezesha hiyo rali. Yaani hata ukiangalia, kwa sababu mtu kama mwenyekiti wa Moshi Motorsport ni kwamba yeye tayari alikuwa ameshaweka nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuandaa gari na alishatutangazia sisi watu ambao ni watu wa mashindano kwamba jamani, mtakuja kwa ajili ya Vaisakh, lakini mnakuja kwa ajili ya kuja kuintroduce gari yangu mpya. Sasa leo tunapoenda kuona gari inaenda kuintroduciwa sehemu nyingine kabisa ambapo ni nje na ile base yake, ni kwamba asije akashangaa akifika kule watu wanamchapa na kumchapa zaidi.
Base yake.
Mimi nataka nikwambie kweli, usije ukashangaa mtu kama Jamil Shabai mwaka huu kama atajitokeza na akampiga Gurjit vile vile. Hicho sio kitu cha kushangaza kabisa ndani ya Vaisakh kule Arusha.
Inawezekana, maana wanasema rally ni kumaliza, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukapata pancha tatu watu wakakuchapa.
Na kiukweli kabisa mwaka huu mtu ambaye anakuja akasema kwamba champion naitaka ni yule mtu kwanza kabisa ajihakikishia, anajidhatiti kabla ya rali na baada ya rali. Yaani na maana ikiisha rali kwa ajili ya rali nyingine, yeye anaandaa tayari kwa ajili ya hiyo rali. Lakini atakayesema ninataka champion alafu anaandaa rali hii, akimaliza anaenda kubwaga kitu kwanza, anaenda kusakanya huko, siku ya kesho kutwa ni rali, anaanza kutengeneza gari, asahau. Kwa sababu kuna watu wamekaa kimya, lakini walikuwa wanayafanya yao kimya kimya. Mwaka huu usije ukashangaa ukamkuta mtu kama Jidawi anatamba kwenye rali. Hicho sio kitu cha kuuliza kabisa, kwa sababu
Sijajua sasa anacheza na anakuja na BM au amebadilika, ameingia kwenye group S.
ataingia kwenye group S kiukweli, maana kwenye BM ile shughuli itakuwa sio ya kitoto, ni nzito. Unaukumbuke kabisa kabisa kwamba Matete na mwenzake Musa Mswaki na wenyewe vile vile wamekaa kimya, kimya chao kinatutisha vile vile, maana mpaka saizi hawasemi chochote.
Piga tizi la hatari. Racing Show 2.
Hawatuambii chochote. Bahati nzuri siku mbili hizi nilijaribu kukutana na manavigeta wawili watatu, nikakutana na navigator wa Sani huyu Pere Zuberi, naye akasema tumeshajiandaa, tuko tayari kwa ajili ya Vaisakh Arusha.
Feredina Zuberi.
Sasa ukiangalia maneno ya manavigeta yanavyozidi kuwa, ukimsikiliza Matete naye nje ya uwanja anavyokupa maneno yake, tunatarajia kwamba Arusha tutaenda kufaidi, lakini uhondo zaidi tutaupata tukiwa pale pale Arusha, tukishaona kwanza entry list, watu waliojiandikisha kwamba bwana mimi nacheza, na tukiwepo penyewe Arusha. Mimi naamini Arusha terrain inajulikana. Rali hii ya Arusha inajulikana maeneo inayokwenda kufanyikia. Haina haja ya kusema tusijui tuna copy na kupaste, hapana. Rali ya Arusha inajulikana. Tukisema tunaenda Monduli, tunaenda Monduli. Tukisema tunaenda Dukabovu, tunaenda Dukabovu. Tukienda tunaenda Makuyuni, tunaenda Makuyuni.
Sema tunaenda Makuyuni.
Kwa hiyo nitarajie kwamba tutaenda kucheza kwenye section ambazo ni nzuri na za kiushindani zaidi.
Matete, unafikiri madereva gani wanaweza kufanya vizuri? Kwa sababu tunaweza kuangalia kama timu Hari Singh ndo kama hivyo Gurjit anakuja, tunaweza kuiona Proto Skoda pale, lakini pia tunajua kwenye timu yao wako madereva wazuri kama Ajminda ni sasa hivi ameweza kuwa ni second driver baada ya Gurjit, make Rajpal kidogo naona amesha drop.
Team order inaweza kubadilika.
Yani sasa hivi unaweza kuona first driver ni Gurjit, second driver anakuja Ajminda.
Mandip nani?
Labda na unaweza kushangaa Mandip atakuwa third driver afu Rajpal. Sasa hatujajua nini ambacho kipo, lakini performance wise ukijaribu kuiangalia, hatujui akina Tufel, hatujui akina Sani wamejipangaje, hatujui na madereva wengine, lakini entry inaweza kafika kwenye 15 16.
Yeah, ni kweli tofauti itakuwepo, lakini kwa sababu hatuna entry tuna presume tu tunadili na zile gari ambazo zinakuwa zilikuwepo katika kipindi cha nyuma. Tunaona Daram ana nafasi nzuri mwishoni hapa, alionyesha pesi nzuri sana katika hizi rally za mwisho. Tufeli kama atakuwepo, of course, na yeye ni party spoiler, naye anawezekana akafanya chochote, na Hari Singh wakiwa wamerudi, basi Itakuwa competition kubwa sana kwa sababu mtaiona of course kwa mara ya kwanza Proto ambayo itakuwa ya Skoda na pace yake pia Jiminda tuna nani ya Jiminda pia tunaijua, na kwa hiyo kuna interaction nyingi ambazo zitakuwepo, na nasikia kuna Evo 9 inawezekana ikacheza pia mpya hiyo chini ya carpet. Kwa hiyo wacha tutegemee tu kwamba anything can happen, na nafikiri itakuwa rally nzuri sana ambazo tunaitegemea especially kwa gari ambazo zitakuwa zinatoka Dar. Mara nyingi Arusha kidogo naona driver zake wamepungua sana au labda wamepata pressure sana, lakini nahisi kama wakiweza kutoa magari yao wakacheza hii rally itakuwa ni vizuri sana na tutaenjoy sana. Kina Mzee Mila, kina nani, kuna gari nyingi sana Arusha ambazo hazipo katika round hii ambazo tutaitegemea, lakini tunaziomba kwamba pia nao zishiriki kusudi ziamshe huu mchezo, maana mchezo kiukweli umelala, na Michael mnajitahidi sana, tunajitahidi sana kupushi, kutangaza. Kwa hiyo tunaona kwamba itakuwa rally nzuri sana kwa wakati huu.
Arusha
Michael, ukitaka mzee Gerard acheze kwanza umpandishe hasira. Yaani umwambie wewe mzee sasa hivi ushakuwa mzee, basi yeye ndo atacheza ili aje apate kuwapiga vijana. Lakini pasi na hapo mzee Gerard ataendelea kufungia gari.
Gari yenyewe anayo, gari sio yake ile.
Ipo.
Shauzwa.
Gari pale anachukua hela parking. Lakini gari sio ya kwake.
Ya nani? Ya Shoni.
Yeye pale ni parking tu.
Ya Shoni.
Ioshwe sijui, lakini gari pale yeye ni parking tu. Tusikilize Arusha wao wamejiandaaje kutukaribisha kila kitu ambacho tunachozungumza sasa hivi kinawaka moto, lakini Arusha wamejiandaaje katika rali hii?
Machi 15 kama bango hapo nyuma yangu mnavyoliona ni raundi ya kwanza mashindano magari hapa Tanzania. Mashindano yanaitwa Vaisakh Rally. Itafanyika tarehe 15 Jumapili Monduli. Tumeandaa section mbili ambazo zitarudiwa mara tatu. Entry list mpaka sasa tuna magari 19 yaliyojisajili, na tarehe 13 Ijumaa hapa tulipo ni Sikh Union Club, club ya Kalasinga hapa Arusha, ndo ni wenyeji wetu, wametupatia eneo lao. Magari yatakuja hapa kwa ajili ya ukaguzi kuanzia asubuhi saa 4 na mpaka kwenye saa 8 mchana. Itafika hapo saa 10 tutapanda hapo juu msikitini hapo ambao mwenyekiti wa Kalasinga atafanya ceremonial start kuanzisha mashindano yenyewe. Kwa upande wa safety ni kama vile rally yetu mlivyokuwepo wenyewe ya Guru Nanak ambao ya mwezi wa 11 tumepata bahati ya kupata wanajeshi wako na sisi ndani ya section kuhakikisha usalama wa washindani pamoja na washabiki. Vile vile kuna polisi tuko nao na jamii kwa ujumla na members wetu wa klabu. Kwa zile poti zote muhimu, zile sehemu ambazo tunaona zina changamoto, tumeshaweka nguvu ya kutosha kuhakikisha usalama. Mwaka huu Arusha Motorsports Club tumepata bahati ya kufungua rally. Sasa hii rally itakuwa ndo round ya kwanza ya mashindano ya magari Tanzania. Rally hili mwaka yote inafanyika na Kilimanjaro Motorsports Club, ila mwaka huu Kilimanjaro walishindwa kuiandaa, kwa hiyo sisi tukaomba tuifanye rally na tumekubaliwa, lakini tukifanya pamoja na wao. Kwa baadhi kuna watu wa members wa Kilimanjaro Motorsports Club tunashirikiana na sisi Arusha tuifanye kwa pamoja, maana yake ni majirani zetu. Kwa mashabiki wa rally, rally kweli iko vizuri, tumejiandaa ipasavyo, usalama uko sawa, njia ziko vizuri. Tunaomba wafike kwa muda unaofaa kabla angali saa moja by saa 12:30, saa 1 kamili wameshatafuta sehemu zao, wameshapumzika, wao tayari kuangalia mashindano. Haya magari sasa hivi ni mengi sana, ni muda mrefu sana tupate magari mengi ya namna hii katika mashindano Tanzania. Kwa hiyo burudani zipo za kutosha. Kama ningesema nitanguliza kwanza kusema kwamba mashindano haya hayawezi kufanyika bila udhamini. Kwa cha kwanza naomba nitangulize shukurani kubwa sana kwa wadhamini wetu, kwa sababu kama nilivyosema hii rally ilipangwa iwe Moshi. Kwa nini dakika za mwisho ikabadilisha kuja kwa hapa Arusha, na wadhamini wetu masponsa wakaitika vizuri sana na kuiwezesha klabu. Wako wengi, siwezi kuwataja wote, ila naenda kuwashukuru wote kwa ujumla.
Kitu kikubwa ni kwamba baada ya rally ya Kilimanjaro kuwa cancelled, sisi tumeokoa hiyo rally, tumechukua, tumepata bahati sana kupata wadhamini kutoka Dar es Salaam ambaye AAT Motorsport Development Committee imetusaidia kupata sponsor. Contributors hapa kwenye masponsors walikuwa Sikh community companies kutoka Arusha na Moshi wametusaidia pia, na pia kuna donations zingine ndogo ndogo zimetoka kwa watu binafsi pia kwa yani kufanya hiyo event iwe yani ichukue yani on 15th iwepo. Kitu kipya ni kwamba sisi Arusha hii ni mara ya kwanza I think tunafanya rally Ya kwanza ambaye ni March. So umeona hali ya hewa kidogo iko yani imebadilika sasa hivi, mvua inanyesha kwenye section, so italeta changamoto tofauti, challenge tofauti kwenye hiyo event. Unaweza kutegemea matope kidogo, haitakuwa dry sana kama tulivyozoea hiyo vumbi za Arusha. So yani tutategemea rally nzuri sana, challenging, na competitors pia yani wamekuja vizuri sana because sisi kama tukifanya rally ya mwisho kama last year November ilikuwa entries chache, lakini sasa hivi tumepata entries mpaka 20 zitakuwepo. So yani nashukuru sana ambaye competitors wamesha confirm ambao wanakuja kucheza, wataenjoy sana hizo stages. Wamepiga grader mahali bado ziko rough, kuna patches zingine ziko rough. So yani the route survey team navyoambiwa wamefanya yani kazi vizuri sana kuandaa hizo stages.
Role ya navigator na role ya driver katika rally ni kubwa mno, kwa sababu bila sisi driver na navigator ina maana hamna rally. Lakini driver yeye ni kuendesha na navigator ni kumsomea njia, kumsomea barabara, kumsomea routes, hapa kuna nini, hapa kuna kona, hapa yani mambo mengi ya ni kama dereva anaendesha, lakini kazi kubwa pia anayo navigator. Bila navigator huwezi kushiriki kwenye mashindano. Sisi kama madereva, kitu kikubwa kwetu tunacholalamikia zaidi ni sponsor tu, lakini kwa mambo mengine kama rally hizi za kawaida ambazo tunacheza, changamoto mwanzo ilikuwa ni ya mashabiki, mashabiki kuingia kwenye section, mashabiki kuzuia madereva wengine. Utakuta madereva mwisho mwisho inafikia wakati ambaye anatakiwa yeye anateremka na labda mashabiki ndio muda huo wanataka nao kuingia kwenye barabara. Sasa ile ilikuwa inaleta changamoto sana kwetu sote, lakini sasa hivi tunashukuru AMSC wamekuja na system mpya kwamba tunasaidiwa na military kama walivyosema kina Mr. Chairman na Vice Chairman kwamba tunasaidiwa na askari ambao wanatusaidia sana kwamba kuweka usalama barabarani, na ninachopenda tu kuwaambia mashabiki wote, maana mchezo ni furaha, kwa hiyo tusiuharibu. Dereva anapokuwa yuko spidi sana, maana kule mtu unajiachia unavyoweza, spidi yako wewe na nguvu yako na uwezo wako kuzuia gari. Kwa hiyo na mashabiki wanapokuwa wanakuingilia katikati ya barabara, basi kunakuwa na changamoto nyingi sana ambazo mnaweza mkasababisha ile mchezo ukaharibika kwa siku ile. Lakini ikiwa mashabiki watafatisha marshals wanavyoeleza, marshals wanavyoambia, wanavyowapangia, muda huu ingie, muda huu usiingie, inatusaidia sana sisi madereva na manavigata na mchezo kuwa mzuri zaidi na kupendeza, bila ajali, bila shida yote. Nashukuru kwamba mimi ni hapa hapa Arusha na hizi section tulicheza mwaka jana, na baada ya hapo MSC walijitahidi barabara zile wametumia zile zile. Kuna mvua hapa na pale, lakini tuna uhakika kwamba hiyo sio changamoto, kwa sababu rally bila vikwazo vikwazo vidogo vidogo hivyo sio rally tena. Sasa rally ukiwekewa kwenye lami, rally hiyo takiwa rally unapambana kidogo, unaruka mashimo, unakutana na mashimo, unakutana na matope, unakutana na barabara iliyokuwa nzuri. Wewe kazi kwako na control yako na gari yako jinsi ilivyo. Kwa sasa hivi, kwa jinsi unavyoona walivyofanya AMSC ni kwamba rally inaanza kunyanyuka tena. Mwanzo kidogo ukiangalia mwaka jana entries zilikuwa ndogo ndogo, mechi zote zilizochezwa, sehemu zote ambayo ilicheza Dar es Salaam, Arusha, Moshi, washiriki walikuwa kidogo. Lakini safari hii washiriki ni 19 kama alivyosema mwenyekiti, na wanaendelea. Hatujui, tunaomba madereva wengine wajitahidi na masponsa wao tusaidie tupate ili entries ziwe nyingi. Kama Arusha safari entry ni nyingi, 19 sio mchezo. Ukikaa section moja una enjoy mpaka gari ya mwisho ikipita, ukikaa dakika 15 gari ya kwanza inapita tena. Kwa hiyo tunashukuru mwamko unaonekana ni mzuri sana kwenye reli ya Arusha safari hii.
Naam, tumeweza kusikia Arusha jinsi walivyojiandaa, lakini turudi hapa tumalizie na mambo ya safety. Tunajua kabisa kwamba Arusha huwa wana kwenye rally iliyopita walimaliza vizuri.
Sana.
Tulitegemea labda wangeweza kupata hata ile winner ya club bora, lakini imeenda ikaenda Kilimanjaro. Safety wise ukijaribu kuiangalia kwa upande wa Arusha jinsi wanavyojipanga,
Michael, safety wise imekuwa kwa kipindi hichi nafikiri imekuwa bora zaidi, kwa sababu kumbuka Arusha walipumzika kidogo. Walivyorudi wamerudi na staili nyingine ya kushirikisha vyombo vya dola pase kabisa. Tupo nao kwenye stage, nakumbuka kwenye ile stage rally ya mwisho tulikuwa na wale wanajeshi MPs na walitusaidia sana, tulipata breakdown na walitusaidia sana kuhakikisha kwamba tunacheza salama na kukua.
MPs.
Hatukupata Oncoming traffic yoyote hatukupata, yani kila kitu it was perfect, palikuwa pamepoa, utafikiri sio Arusha. Na kwa kweli tukasema okay, hii sasa hii ni burudani. Yani kulikuwa hakuna kabisa wale mashabiki vichaa ambao tulikuwa tunawategemea wangeweza kutusumbua au ingeweza kutokea incidents yoyote kati ya rally car na spectators car au spectators na nini. Kwa hiyo kiukweli kabisa ni kudos kwao, wamefanya vizuri sana, na I'm sure wakiendelea kufanya hivyo basi rally itakuwa katika njia bora zaidi na tutakuwa hatuna incidents yoyote na watu wataenjoy na rally itakuwa bora zaidi kama itakavyokuwa katika mikoa mingine, Iringa, Dar es Salaam na hata Tanga pia wana event mwaka huu. Kwa hiyo wakijifunza vitu kama hivyo, commitment ambazo inabidi waingie katika kuandaa rally, na hisi watafanya vizuri, na kama tunavyoona katika rally hii ya Vaisakh Arusha.
Mzee wa safety.
Amen.
Wewe unatuambiaje? Maana mwaka jana ulikaa pembeni kidogo. Mwaka huu unaiangaliaje safety kwa Arusha?
Au ulienda kusoma mambo ya safety?
Safety mimi nasoma kila siku. Uzuri wenyewe mimi kila wanavyokuja wale wakija wakiniachia notes zao zile naendelea kuzisoma.
Hicho ndo kikubwa, kwa sababu usalama kila siku unabadilika, kila siku lazima ujifunze mbinu mpya za kuweza za kulinda mtu afya na kulinda mchezo uwe bora.
Unabadilika kabisa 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 Matete. Na kiukweli kabisa katika sehemu ambayo Michael wewe ni shahidi, tulikuwa tunaipigia kelele sana kipindi kila kipindi kwenye kila vipindi tunavyorekodi ni safety Arusha. Arusha tunalia sana nao safety. Mpaka sasa hivi watu wa Arusha wamekuwa ni watu wanaelewa safety sana kuliko kitu kingine, kwa sababu unajua Arusha ni open, ni open wide sana, yani iko open.
Uko wide.
Kwa hiyo zile in and out hakuna, yani ni kila sehemu una uwezo wa kuingia.
Channels
Kwa hiyo unakuta ni changamoto sana kuweza kucontrol ile crowd ya watu na mazingira yenyewe yalivyo, lakini kutokana na jinsi watu walivyokuwa wanawaelimisha, jamani, msifanye hiki, fanyeni hiki, mfanye hiki, kaeni sehemu hizi, fanya hivi, basi unakuta sasa hivi Arusha ni sehemu ambayo watu wakienda wanacheza kiusalama zaidi na ni sehemu ambayo ni haina hata mashaka ya kunani. Kwa hiyo hatunatarajia kwamba tutakutana na safety ambayo ni nzuri kama tulivyoanza kuiona mwaka jana, na mwaka huu vile vile itaenda vile vile. Kwa hiyo kwenye upande wa safety mimi kwa kweli sina shaka nalo hilo kwa upande wa Arusha, kwa sababu tayari watu wa Arusha wenyewe wako tayari kwa ajili ya hiyo rali, na wenyewe wameona faida za wao kupelekewa rali, na wameona wanavyokuwa wanatulia, watu wako tayari kwenda kucheza hiyo rali. Watarajie kuona rali ambayo ni nzuri na itakuwa ni bora sana. Na mimi mwenyewe kama mimi nitaenda nikiwa ni mtazamaji, lakini vile vile nitakuwa ni mmoja wapo. Mimi siku zote kwenye rali yoyote ile ninayoenda ni mtazamaji, lakini ni mhamasishaji.
Ni volunteer safety delegate.
Yeah, ni mimi ni mtu na kuna mimi Arusha ndio sehemu moja hapo nilianza kutengeneza safety team. Nilikuwa na Sela, nilikuwa na J4, nilikuwa na Relo, nilikuwa na Revo. Wakikamata majabali hatari. Ukija mzee linarushwa, we mwenyewe utakaa pembeni. Kwa hiyo mambo yote yataenda sawa, toa shaka kabisa.
Hiyo ni Vaisakh Rally ambayo sasa hivi tunavyozungumza kinatimka huko Arusha, maeneo ya Monduli huko. Tunaangalia stage hizo katika kipindi kijacho, tutajua nini ambacho kimejiri huko. Lakini yote kwa yote, hicho ndicho ambacho leo tumeweza kukinyambua. Tumeweza kuangalia ile Kenya National Rally Championship mzunguko wa kwanza na East Africa Rally Championship mzunguko wa kwanza kwa upana wake, performance ya madriver tumeweza kuwasikia baadhi yao, lakini vile vile challenge au changamoto ambazo wamekutana nazo, mwelekeo uko vipi, mambo kadha wa kadha. Lakini pia tumeangalia Arusha, maandalizi yao na nini ambacho tunategemea kukiona kipindi kijacho. Mungu akitupendeza zaidi, basi tutaangalia yale yaliyojiri katika stage hizo za Monduli. Nilikuwa naye Doe Kibai, lakini pia Matete David, Super Navigator. Tunaweza tukamkuta ndani ya stage, unaweza ukashangaa yani unajua.
Kama kawaida yake.
Mimi naitwa Captain Michael Maluwe kwa niaba ya timu nzima Racing Show. Tukutane tena katika kipindi kingine kijacho hapo juma lijalo. Lakini kwa sasa ni kuache tu uendelee kuburudika na vipindi vingine vinavyoendelea hapa Azam Sports HD na Azam Sports 2.